Ongeze nyingine kwanza, nikuongeze nyingine.
Wewe unazingua nini?
We leo tunaagana na mwezi.
Unataka nini?
Mwezi ndo leo tunavunja majungu yote. We mama, lete ajero, mama Muza, lete ya 500.
Hivi wewe
Unapenda ofa kwa shule zako wewe utaki.
huyu pombe zake za kijinga huyu wewe. Wewe
Ine Mamuza, njoo lete ya 500.
Wewe leta kama
hatutaki pombe zako za
We
tulivyo.
Mamuza.
mkorofi
Mimi nakununulia.
Pombe zako hatuzitaki.
Nyinyi mnaonekana hapa mmelewa eh?
Ngesi.
wewe,
Sasa
Kunyweni.
Kwa nini anadharau
Anataka kuongeza hapo nani?
Huyu.
Mamuza siku hizi wewe?
wewe hapa
Huyu
Shika.
Kwani Mamuza umempa shilingi ngapi huyu?
Nikikupa wewe
mimi kwangu.
Amekupa shilingi
unajua inabaki shilingi ngapi hapo?
Mama uza.
imebaki shilingi ngapi?
Wewe
au lete na hiyo.
ana
leta kubwa.
Analipa nani?
4,500.
Atalipa huyu, lete na hiyo.
Unamjua Kipengele mpaka
Wewe bana.
Ana 5,000 tu
elfu.
Atalipa.
hapa, anataka pombe.
Wewe ulisema 4,500 ya kwangu mimi sina.
Sana.
Wewe unadai 4,500 mpaka nikuongeza kwa inakuwa 4,500.
Wewe bwana wewe, wewe una 2,000, sijui 2,000.
Wewe. Huyu amekwambia achana naye, mimi ndo boss.
Kwa ajili ya huyu na ya huyu unalipa wewe.
Yote.
Sasa
Safi sana.
Kipengele ana tabu eh?
Ana tabu huyo. Mimi namuelewa Kipengele.
Haya, tunagombanaga hapa.
ana 2,000 hapa, ana 2,000 hapa,
Ana neno huyo. Unajua unajua
Nipe tano mwanangu.
unaagizaje pombe za baba kinga?
Kipengele, ukimpata mama mzuri mrembo kama anakuhudumia
Hebu mama
Ngesi be.
huwezi kulewa.
huyu mama wewe Mamuza njoo, mama
Huyu una kichwa kikubwa mwenye upara huyu.
Sasa
Muza njoo,
Huyu ana roho mbaya huyu.
bana hapo inaonekana mmelewa eh.
Nyinyi mnasema
Eh, unasemaje?
hebu njoo, ana 2,000, anaagiza pombe za elfu ngapi?
mbona mmeagiza pombe hapa?
Wewe.
Sikasema analipa Kipengele kama
3,000
Wewe nenda bwana, nenda
analipa nani?
tena sitaki
nenda.
Wewe mjibu. Nimekwambia mimi ndo nalipa.
lipa hela yako.
Kwanza tumekwambia
Kipengele, wewe si umesema
Na.
sisi tujakwambia
unalipa na ya huyo?
Hata
tunataka bia hapa, tunataka bia.
Na ya huyo aliochukua.
Hebu kuwa makini, kuwa makini hela
Tunakula vitu vyetu original.
Nimemaliza.
yako bwana.
Hizo chupa zilizoisha nipeni kabisa.
Hebu mgee lake, hebu mgee lake,
Yaani huyu
Wewe sasa wewe unalala.
mwache
imebaki nusu nusu.
Sasa nisikilizeni, kama hapa mimi mmelewa, mimi naondoka hapa.
eh.
Uenda.
Wewe usiniache wewe, rafiki yangu huyu hapa mchizi huyu bwana, tuzingua huyu.
Mimi naondoka. Kumbe wapumbavu.
Wewe
Sasa
Asa nyinyi hapo uaneni,
dula wewe,
mmeshaanza.
mmesikia eh?
Wewe sio kazi yako.
Uaneni. Sitaki ushahidi.
Sio kazi yako.
Mshaanza hapo sasa, mshaanza.
alafu wewe mama muuza wewe,
Sasa
Mmeanza.
wewe mama muuza wewe,
Wewe.
wewe usizingua wewe,
mimi naondoka hapo, wapumbavu kumbe.
Wewe mwanangu.
wewe.
Kumbe wana akili eh.
Wewe Kipengele. Hapa subiri niinue benchi.
Alafu wewe mama muuza wewe,
Kwa nini hapo?
Hebu bwana niinue benchi.
nitakupiga mabenki ya kichwa wewe.
Wewe utaki wewe.
Wewe.
Amka.
Unauzia watu, unauzia matakataka nini?
Wewe Kipengele. Unaenda wapi kwa langu hujanipa?
Wewe mama muuza wewe.
Emlete hiyo chupa.
Kipengele. Aisha. Aisha. Hakuna mtu mwingine nampenda duniani kama wewe Aisha.
La haula.
Unafikia kunilani kama hivyo?
Mimi Aisha, kwa nini nakuwa na mkosi kiasi hiki jamani?
Kwani
Kwani mume wangu mimi hivi nakosea wapi? Unaona kabisa tunausubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani mume wangu. Kesho tu.
Sasa kesho si mbali, tunafunga wote mndani, wote tunafunga mndani.
Tunafunga kesho na tayari mashehe washathibitisha mwezi umetoka, kesho tunafunga. Lakini wewe unarudi umelewa. Ina maana mwezi wote umekunywa pombe mume wangu hujalizika tu.
Hebu pisha kwanza.
Unataka kuniharibia siku. Hivi wewe mtu gani usielewa kila kitu?
Aisha. Basi mimi nakaa. Wewe hujui tu mwezi wa wote huu. Waislamu wote tunatakiwa tufunge. Mimi nitafunga kesho.
Tena wewe hebu acha kuongea kwa sauti unatia aibu mtaani. Hata ile chembe hofu ya Mungu wewe huna kwenye nafsi yako. Kwani wewe unajisikiaje labda?
Kesho mbali, kesho tunafunga wote kesho.
Usiniambie kesho mbali. Nakwambia wewe, yaani ulipofikia hapo naona kabisa unafikia pabaya. Kwa sababu pombe zitakuja zitakupa laana, kwa sababu haiwezekani mwezi kesho tunafunga, wewe leo unarudi umelewa. Hao majirani mimi watanitazama vipi mimi? Sura yangu nitaiweka wapi jamani mume wangu? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi?
Usiangalie watu. Twende huko.
Kwani mimi hapa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wasaa huu na wakati huu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumekutana hapa lengo na makusudio kukumbushana kama Mwenyezi Mungu anavyosema, fadhakiru, tukumbushane, ni miongoni mwa swadaka ambayo Muislamu anaipata akimkumbusha mwenzake. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alquran wa allamahum, mtu bora ni mtu yule ambaye amejifundisha Qur'ani na hiyo Qur'ani akaifanyia kazi kumfundisha mtu mwingine, huyo ni mtu bora. Na mimi leo nipo hapa kuwakumbusha nyie kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu kaleta neema kubwa kwa Waislamu na waumini walioamini. Kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema tuyashikilie kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwezi huu kuna faida kubwa ambayo kila mwenye kufunga anafaidika. Ndani yake kuna maghfira, ndani yake kuna swadaka, ndani yake kuna Lailatul Qadr ambayo Mwenyezi Mungu kaizungumzia ni usiku wenye ufalume ndani yake. Kwa hiyo waumini, Mungu ameeleza haya kwamba tuachane na vilivyokuwa vibaya na vichafu, tufanye yale yaliyokuwa mema. Lakini si hivyo tu, kusengenya wakati huu wa mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huwa anakasirishwa sana na mtu akiwa anasengenya. Na si kusengenya tu, kutumia nafasi ya kuwaza sikukuu kuliko ucha Mungu wa ibada, kuamka usiku, kumwonea mwenzako huruma. Hili ndo jambo ambalo Mwenyezi Mungu huwa anafurahia. Kwa sababu gani na kwa nini? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mchache sana, ayyama maadudat, ni wakati mdogo sana aliotupa ndani ya mwezi mmoja. Lakini mwezi huu unaweza ukakukuta umekupita kama maji yanavyopita katika mfereji, ukakosa fadhila za Mwenyezi Mungu, ukakosa kila kitu na faida ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka. Muumini, ni wasaa wako na wakati wako kuomba dua, na si kuomba dua tu, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kila nyakati za swala, kwani wewe hujui ulichofanya nyuma na unachoelekea huko mbele ni kipi. Lakini hata kama utapata umauti leo, hujui ndani ya kaburi yako ni lipi ambalo utaenda kulijibu na umetanguliza nini mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuletea kama kifutio ya madhambi yetu. Lakini si kifutio tu, ametuletea Mwenyezi Mungu mwezi huu wa Ramadhani tupate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu wetu uzidi kuelekea juu na si kushuka chini. Lakini tu amesema Mwenyezi Mungu, mwenye kufunga hanamuondeshea maradhi, anapata afya iliyokuwa njema. Wapo watu ambao wanasema na vidonda vya tumbo, wapo ambao wanaosema wana maradhi tu mengine mengine, lakini Mwenyezi Mungu makusudio ya kuleta mwezi wa Ramadhani kukupa afya iliyokuwa bora na iliyokuwa njema. Maana yake ni nini? Maana yake ukifunga kuna virusi ambavyo Mwenyezi Mungu huviondoa kwa kupitia swaumu yako. Na kwa nini swaumu yako virusi hivyo vinaondoka? Kuanzia mida ya saa 10 baada ya kula daku mpaka saa 12, hapa hakuna kitu chochote ambacho wewe ulichokiingiza. Lakini kutokana na hekima ya Mwenyezi Mungu na neema yake ambayo aloijalia, inakufanya wewe sasa kuishi katika usalama uliokuwa bora kama alivyokuweka katika tumbo la mama yako. Hujui ulikuwa unakula nini, hujui ulikuwa unapumua vipi. Ni sawa sana mwezi wa Ramadhani ulivyowekwa, kuanzia saa 10 tangu ulivyokula daku mpaka inafika magharibi, haujui hapa kati pumzi yako na kula kwako Lakini Mwenyezi Mungu anakuweka katika mpangilio uliokuwa bora. Mimi niseme Mwenyezi Mungu awaondoshee mitihani, awajalie katika majalio iliyokuwa bora zaidi, mupate kuwa wacha Mungu.
Amen.
Lakini si hivyo tu, tutumieni wasaa huu sana kuomba Mwenyezi Mungu hatuondoshee adhabu zetu zilizopo huko nyuma na hizo mbele ambazo hatuzijui mbele ya kaburi letu.
Amen.
Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, naamini mawaidha mmeyaelewa, lakini si kuyaelewa tu, na mtayafanyia kazi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa wasaa huu naomba tutumie kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani na atuondoshee mabalaa, lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri juu ya mfungo wetu huu wa Ramadhani. Kila mmoja atie nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inna Allaha malaika yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adhabad dini wa adhabal qabr. Allahumma idfa adh-dhalimina bidh-dhalimin waj'al min aydihim salimin. Allahumma idfa adh-dhalimina bidh-dhalimin waj'al min aydihim salimin. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimuhu bil ghaibi. Ya Fatahu ya Alim wa bika nasta'in. Ya Razak ya Majid wa bika nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Karibu. Karibu. Wa alaikum salam. Panda kidogo kwa juu bwana, hapo kidogo kuna nani hapo.
Sasa hivi baba.
Salama vipi?
Salama za hapa.
Kwema.
Samahani baba. Usinichoke. Hapa nimekuja nataka unikopeshe unga, sukari, mchele na tambi.
Kama kawaida yako. Kama kawaida yako. Kila unapokuja hapa ni ajenda yako ya kukopa. Yaani kila unapokuja hapa ajenda yako ni ya kukopa lakini sio kununua. Tulia hivyo hivyo. Madeni yako na unakumbuka deni lako la unga?
Nakumbuka.
Wewe huyo huyo. Unakumbuka deni lako la sukari la 750?
Neema. Sasa hivi mwenzako ikifika mida ya saa 12 naenda zangu msikitini, nikitoka msikitini nikimaliza narudi zangu nyumbani nafanya mambo mengine. Lakini wewe shoga yangu ikifika saa 12 kuzurura tu, tulia nyumbani, mtoto wa kike.
Zuu unamsikia au? Namsikia. Sasa wewe mwenzetu ushabadilika. Ukibadilika wewe kwenye kundi inatosha. Kubadilika si vipi?
Hata kama nyinyi watoto wa kike kuna muda inafika inabidi mkae nyumbani.
Hebu kwanza subiri kwanza. Hebu Zuu kwanza niambie. Jana kwenye pita pita zako vipi? Uliambulia?
Shoga yangu nimeenda huko nimepigwa na jua tu, sijaambulia chochote. Wewe acha tu shoga yangu.
Ila mwezi huu mgumu wewe na umfungo yani.
Hatari.
Hivi wewe Neema, una akili kweli? Yaani huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani wewe unawaza kwenda kudanga, unawaza. Yaani wewe kichwa chako hakifanyi kazi, ufikiri chochote. Huu ni mwezi wa heshima. Hata maibilisi yenyewe saizi mashetani wamefungwa.
Unajua mimi nakumbuka baba ambao unanidai.
Na nyingine na iliki ya shilingi 50 nakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Jumla kuu ni shilingi 1350. Mpaka leo hujalipa. Hiyo utalipa lini?
Hapana baba, najua lenyewe ni duka la jirani yangu, ndio maana nikaona haina shida, bora nije kukopa hapa. Na ninajua unanidai, lakini vitu vyote ambavyo ninavyochukua na madeni ya nyuma yote jumla tu pamoja, nitalipa tu baba yangu.
Sikiliza mama, nisikilize vizuri. Huna mume, jambo la kwanza. Wala baba mumeo kakosa leo, kesho atapata. Jambo la pili mama, huna kazi ambayo itakusababishia upate pesa yoyote sehemu yoyote. Sasa hiyo hela utanilipa lini? Kwa hii haujalipa mpaka leo, utalipa lini hiyo? Kiukweli mama, msaada huu umenishinda. Alafu tambua kwamba faida yangu mimi muuza duka ni shilingi 50 50.
Lakini baba yangu, unajua mwezi wa Ramadhani.
Ni kweli kabisa. Kuna watu wengine wanaomba pasipokuwa na Ramadhani. Nenda kule Kariakoo kule, achana Kariakoo kule Posta. Kuna waombaji wanaomba aliyakuwa na miguu yao miwili, wako vizuri, wanawake wanaweza kabisa kuolewa. Na wengine wako kule Masaki, waenda kuomba wale matajiri, wako vizuri kabisa, ni wazima. Wakitoka huko wameenda kufanya ajira kule, kumbe wanaenda kuomba. Kwa hiyo mama yangu, naona bora ungejiunga na wale watu.
Unamuelewa wewe?
Mimi mwenyewe ndo namshangaa kwanza. Simuelewi.
Kwa mimi hapa nachekesha.
Huenda ikawa, maana tukuelewi.
Ndugu zangu, mashoga zangu, badilikeni. Hivyo mnavyoenda sio mwenendo wala sio tabia. Mtakuja kujutia baadaye. Sisi ni binadamu na duniani tunapita. Kuna kesho, unajua kesho yako wewe utaenda kujibu nini kwa Mwenyezi Mungu?
Eti Zuu, wewe maisha kwenu yalivyo magumu. Leo anakuambia ubadilike umfuate Mungu. Unafaidika nani?
Hata sifaidiki shoga yangu, acha tu nidange kwa kweli.
Wewe Zuu, wewe mfatishe tu neema, ila ipo siku utakuja nikumbuka kitakachokuja kukukuta. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Wewe unajua kitakachokuja kukuta.
Labda umuulize yeye, maanake nikimuuliza mimi mwenzangu.
Eti unajua?
Kwa hiyo nyinyi mnanifanyaje mimi? Mnaniona toyoyo?
Si hatukuelewi.
Kwa hiyo haya ninayowaambia hapa yanaingilia huku, yanatokea huku. Kwa hiyo hata moja hamna, si ndio?
Mimi wa kwanza shoga yangu hata sikuelewi, sijui mwenzangu.
Sasa mimi namuelewa, kila siku namwambia. Hanielewi. Labda wewe umwambie anaweza akakuelewa.
Ah, mimi simuelewi wala siwezi pia nikamwambia akanielewa.
Sawa, kama hamunielewi, kaeni hivyo hivyo, msiendelee kunielewa. Ila ipo siku mtakuja mtanielewa. Mimi naondoka.
Wewe nenda tu shoga yangu, kila mtu na maisha yake.
Bora Zuu, bora hata alivyoondoka.
Haya, nenda. Aende tu shoga yangu.
Maana
Aende, mwache aende bwana.
yaani tangia mbadilika yeye na Mungu, Mungu naye Mungu mwenyewe anamkumbuka tu mwezi huu. Mwezi ukiisha haka na yeye ndo wale wale.
Anaenda kwenye mambo yake. Achana naye bwana, tufanye mambo yetu.
Mimi mwenyewe nishaachana naye.
Mungu nisaidie. Nikopesha nitakulipa.
Mama nenda bwana, wewe bwana. Maji, wewe nitakuja majirani. Wewe. Hebu nenda. Majirani. Majirani nakaniibiwa huku majirani. Huyu mwizi bwana, haiwezekani. Hii mara ya tano nakuja kunifilisi. Umekopa unga robo wewe. Umekopa sukari robo wewe. Amdalasini ya shilingi 100 wewe umekopa mtu mmoja. Hili duka la kwako hili. Na kudai 1300 hujalipa mpaka leo. Acha makuzi bwana katika biashara za watu bwana. Usilielie ovyo ovyo hapa. Eh bwana, nenda bwana. Wewe vipi bwana? Unakuja hata kukopa kopa kila siku. Mtu huna mume, wala mume ukakosa leo kesho atapata. Hujaolewa. Kusema hala pia la pili huna kazi. Kusema leo kwenye kazi hujalipwa utalipwa kesho. Unakuja unakopa, unakuja unakopa. Unaweka madeni mambo ya kijinga jinga. Mimi nanunua bwana hivi vitu bwana, sijakopa bure. Au sijapewa pewa bure bure vile vile.